Beautiful ladies, bila protini, bila kiasi sahihi hauwezi kujenga mwili. So, ni kiasi gani cha protini unatakiwa kula kwa siku? Kama hili ndo kundi ambalo bila lenyewe hauwezi kupata matokeo unayotarajia. Kujua kiasi cha protini ambacho mwili wako unahitaji ili uweze kujenga misuli au kuongeza shape, chukua uzito wako katika kilogram, zidisha mara mbili. Simple. Namba utakayoipata baada ya kuzidisha utaichukulia katika grams. Hizo ndo grams ambazo mwili wako unahitaji ili ujenge misuli mingi kwa haraka. Kama uzito wako umepata kilogram 60, chukua 60 zidisha mara mbili utapata 120. Hizo ni grams za protini ambazo unatakiwa ule kwa siku. Mbili nimechukulia tu ya wastani, lakini inaweza ikaanzia 1.5. Kama ndo unaanza mazoezi, anza na 1.5, panda taratibu. Hii ni kulingana na lengo la mtu. Kama unataka kuongezeka zaidi, inamaanisha unahitaji protini zaidi. Kama ndo unaanza, anza tu na kidogo kidogo, unapanda, unapanda. Yeah, hii ni kwa mtu anayefanya mazoezi kwa lengo la kujenga misuli. So, I hope umeelewa kwamba ni kiasi gani cha protini unahitaji ili uweze kuongeza mwili. Na nikisema gramu 100 za protini, so haba, so kidogo. So kidogo ni nyingi. Mfano,
Na kubwa zaidi ni protini powder. Kama hauna uwezo wa kupata vyakula vyenye protini nyingi, mfano hivyo ambavyo vimeorodheshwa na kiasi chake cha protini ambavyo unatakiwa ujumlishe kwa siku upate idadi unayohitaji, basi unaweza ukatumia protini powder ili uweze kufikia kiwango cha protini unachohitaji kwa siku kwa haraka zaidi, kwa sababu mfano protini hii ya Muscle Gain ina zaidi ya gramu 60 za protini katika serving moja. Kwa hiyo unaona ni rahisi, kwa hiyo unaweza ukanitafuta nikakusaidia kuipata.